Wachezaji na kikosi alichokuwa nacho kwa sasa, focus ya Simba itakiwa iwe wapi?
Kupata matokeo. Wanahitaji matokeo kwa sababu hali ya hewa haiwezi kubadilika pale Simba kama matokeo hayajapatikana. Yaani wanatakiwa kukutana hapo ndani ya muda mfupi na kupata matokeo ambayo ni chanya. Na kama nilivyozungumza kwamba kwa sasa sio muda wa Benchika kuwafundisha wachezaji jinsi ya kupiga pasi, kupiga cross, lakini atataka kuwafundisha jinsi gani wacheze kwenye mfumo wake, jinsi gani anataka wacheze wakiwa na mpira na bila mpira. Ndo kazi kubwa ambayo anayo. And then kazi kubwa ya pili ambayo atakuwa nayo Benchika ndani ya muda mfupi ni kujaribu kupandikiza sumu na kurejesha confidence ya wachezaji. Simba wame struggle for fitness tangu mwanzoni mwa msimu. Tatizo la fitness limewafanya wao kutopata performance nzuri uwanjani. Kutopata performance nzuri uwanjani kumewafanya kudondosha some points. Kudondosha some points kumewafanya mashabiki kupanic. Mashabiki kupanic kumesababisha confidence ya wachezaji inashuka. Ndipo walipo sasa hivi Simba. So unahitaji performance nzuri, unahitaji matokeo mazuri, mpira unaanza kuchezwa kichwani. Lazima Benchika adili na akili ya wachezaji kwanza, ahakikishe akili inarudi kwenye level yani inayohitajika mentally, wachezaji wao wako vizuri. Kwa bahati nzuri amekuja na fitness coach ambaye Bwana Kamal, yeye ni sports scientist lakini pia ni psychologist, yani anaweza kucheza zaidi na akili ya wachezaji. So anatoka Amerika, I mean anatoka Afrika Kaskazini. Kule ndo sehemu ambapo makocha wazuri wa viungo huwa wanatoka. Hutegemei ndani ya muda mfupi ataimarisha fitness zao, lakini kwa kuwa yeye ni psychologist, ndani ya muda mfupi anaweza akamsaidia kocha kurudisha akili zao na kuhisi kwamba wao ni wachezaji wenye jukumu la kuwapambania mamilioni ya mashabiki wa Simba. Wachezaji waamini kwamba wao wana quality ya kushindana na Jwaneng, and then vitu vingine vitakuja baadaye. Lakini hizo kazi mbili nilizokuambia ndo kazi mama ambazo kocha Benchika anaweza kuzifanya ndani ya hizi siku mbili kabla ya kwenda kukutana na Jwaneng. Ni game ngumu, ni game ngumu sana, ni game ngumu sana. Wakati kundi linapangwa, kila mtu aliamini Jwaneng ndo kibonde wa kundi, kila mtu. Lakini kwa sasa inawezekana Jwaneng ni contender wa kwenda next round kwa performance, kwa sababu Jwaneng inawezekana watu hii team wanaifuatilia lakini hawaifuatilii sana.
Wapinzani wa aina gani pengine tugusie hapa?
Hawa Jwaneng bwana wana kocha wao Molena. Molena amekuwepo toka 2021. Ile game ambayo Simba wanafungwa hapa Taifa kwa Mkapa, alikuwepo yule kocha.
Kwa nawafahamu.
Ndio. Akina Windel Widat alifunga magoli mawili kwenye ile game kati ya matatu, alikuwepo. Gilbert Baruti pia anajua vizuri ardhi ya Tanzania. Gift Moya naye alikuwepo. Hawa wachezaji wote sasa hivi wapo. Kuna ongezeko la wachezaji wengine kwenye midfield, mfano kama Dr. Davids, bwana mdogo miaka 22. Pembeni yake pia ana mkongwe pia ambaye anacheza naye. By the way, Pesi anafanya vizuri sana. Box to box midfielder yuko pale. Ukiangalia pia kina Gilbert Baruti nimekutaja, Sesinho aliyofunga goli dhidi ya Wydad, mshambuliaji wao anafanya vizuri. Na kile kikosi ukikitazama, wachezaji wao wengi sana wana miaka 30 kwenda mbele, wana experience, wamekuwa pamoja. Advantage nyingine ambayo wanao Jwaneng Galaxy, orodha ya wachezaji wote ni wachezaji wawili tu wanaotoka nje ya Botswana, waliobaki wote ni wa Botswana, so wanaongea lugha moja. Nadhani ni yule bwana mdogo Dube kutoka Zimbabwe na Uidati Wendel ambaye ni raia wa Namibia, lakini wengine waliobaki wote ni wa Botswana. You understand?
Kingine, kwa nini Jwaneng wamekuwa bora? Ligi ya Botswana imekuwa competitive, ina ushindani kweli kweli. Yani BDF, Township Rollers, Gaborone ambaye sasa hivi anaongoza ligi, sijui Glory Ghost, timu zote zimekuwa zinatoa ushindani. You see, hawa Jwaneng wanafanya vizuri, lakini kwenye msimamo sijui wako nafasi ya tano, sijui ya sita. Sasa tazama mtu wa kwanza anayeongoza ligi na mtu wa sita, tofauti yao ni point 3. Lakini hapa mtu wa pili, wa tatu, wa nne wamepishana pointi. Ligi iko yani ni ya ushindani sana ligi ya Botswana, na unajua wako karibu na South Africa, so wana hiyo ability ya kufanya vizuri. So ndio timu ambayo Simba anakwenda kukutana nayo. Hii ndio timu ambayo kabla ya kufika hatua ya makundi imemtoa Orlando Pirates. Orlando Pirates katolewa na Jwaneng Galaxy pale pale kwao South Africa. Ndio.
Wamepata matokeo.